Amen. Naomba kila mtu akae. Somo langu la leo linaitwa ulichokiota kitatokea. Mwambie mwenzako ulichokiota kitatokea. Ninaomba niwakaribishie watu wote waliofika hapa mara ya kwanza na wasikilizaji wengine wote duniani kote mnaonisikiliza, wale mlio Marekani, wale mlio Canada, wale mlio Australia, wale mlio Ujerumani, wale mlio Uingereza, wale mlio pande zote za dunia. Twende sasa kwa pamoja kuangalia kwamba ulichokiota kitatokea. Mwambie mwenzako ulichokiota kitatokea. Ngeukie mwenzako mwambie ulichokiota kitatokea. Of course nikisema hivyo kwa wengine ni shock, kwa sababu umeota mabaya tu, umeota umegongwa gari, umeota umekufa, umeota umefariki, umeota umeibiwa, umeota umekatika mguu, umeota umeng'oka jicho, umeota umepewa talaka, umeota. Kwa hiyo nikisema ulichokiota kitatokea unapata wasiwasi kidogo, lakini sikiliza kwa makini, nasisitiza tena, ulichokiota kitatokea. Na ndio maana sasa wale walioota mambo ya kushoto kushoto ni vizuri sasa unisikilize kwa makini sana. Hebu naomba mwambie jirani yako tena, ulichokiota kitatokea. Sikilize kwa makini sana. Neno ndoto kwa Biblia limeandikwa mara 86. Neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa mara 89. 86 places in the Bible, the Bible says about dream. Mara 86 neno ndoto limeandikwa ndani ya Biblia. Lakini jumla ya ndoto zilizootwa ndani ya Biblia, naona umehama ulipokuwa palikuwa pazuri. Jumla ya ndoto zilizootwa kwenye Biblia, kuna jumla ya ndoto 23 zilizootwa ndani ya Biblia. Ndoto 23, 23 dreams, 23 ndoto zimeotwa ndani ya Biblia. Lakini idadi ya walioota ndani ya Biblia, yani binadamu, watu walioota ndani ya Biblia, watu walioota ndani ya Biblia jumla yao wako watu 15 wameota ndoto. Lakini ndoto jumla ziko 23, lakini wale waota ndoto walioota ndoto wako 15. Unaweza kuniuliza kwa nini sasa ndoto ziko 23 na wale walioota wako watu 15 ndani ya Biblia? Ziko 23 kwa sababu kuna wengine wameota mara mbili. Kuna mwingine kaota mara mbili, mwingine kaota mara moja, wengine wameota mara tatu, wengine mpaka mara nne. Ndiyo maana sasa ndoto ziko nyingi kuliko waota ndoto wenyewe. Twende kwa pamoja. Iko sababu kwa nini watu wengi duniani, hasa watu wanaojiitwa Wakristu au Wakristo, wanakataa kufundisha kuhusu ndoto. Sababu mojawapo ni kwamba wanasema, sababu mojawapo maandiko wanayoyatumia ni maandiko mawili. Andiko moja liko kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 3. Watu wengi ambao hawasemi habari ya ndoto kwenye makanisa au kwenye misikiti au mahala popote kwa sababu ya andiko hili la mtu aliyewahi kuishi miaka mingi iliyopita, Mhubiri 5 mstari wa 3. Hii ndiyo sababu kwa nini watu wengi hawataki kusema habari ya ndoto. Mhubiri 5 mstari wa 3 inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wanasema hapana, sisi hatuwezi kuhubiri habari ya ndoto kwa sababu ndoto zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi na wingi wa maneno. Yaani mtu ana shughuli nyingi, ana shughuli, ana shughuli, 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 alafu baadaye hizo shughuli anaota ndoto. Alafu mstari wa sura ya 5 hiyo hiyo mstari wa 7, sababu ya pili, andiko la pili. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe mche Bwana. Hii ni nyingine sema maneno mengi yanaleta ndoto. Kwa hiyo maandiko hayo mawili ndiyo watu yanawafanya waseme hawataki kabisa kuongea habari ya ndoto kwa sababu wanajua ndoto bwana ni shughuli nyingi, ndoto bwana ni maneno mengi, kwa hiyo bwana achana na habari ya ndoto. Lakini kuna ndoto zinazotokana na shughuli nyingi na maneno mengi. Kwa kawaida ile ndoto inayotokana na shughuli nyingi utaziota zile shughuli ambazo huu unazifanya. Kwa mfano, kama wewe ni carpenter, utaota unafanya kazi ya carpenter.
Kama wewe ni mwalimu, utaota unapiga chaki ubaoni. Kama wewe ni fundi barabara, utaota unatengeneza barabara. Kama wewe ni mama wa nyumbani, mama ntilie, utaota unapika maandazi au vitumbua au keki mahali. Hizo ndizo ndoto ambazo zinatokana na shughuli za maisha ya mtu. Lakini kuna ndoto kwenye Biblia kwamba wewe ni mama wa nyumbani, ni mama ntilie, mama lishe, lakini unashangaa unaota unatengeneza barabara. Hiyo haiwezi kutokana na shughuli za kila siku, kwa sababu haihusiani na shughuli za kila siku. Kwamba wewe ni daktari, daktari kabisa ambaye ni profession daktari yako, alafu unashangaa unaota uko kwenye kijumba cha mganga wa kienyeji unapiga manyanga henye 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 henye. Hiyo haiwezi kuwa ndoto inayotokana na shughuli zako, inakuwa sio. Kwamba wewe kabisa unajua wewe ni rais wa nchi au wewe ni waziri wa nchi au wewe ni mkurugenzi au wewe ni mbunge, lakini unashangaa unaota ndoto ya ajabu. Ndoto hii ikoje? Unaota una mayai, unatupa mayai baharini alafu unazama. Halafu unasema eti ni ndoto zinazotokana na wingi wa shughuli zako. Kwa hiyo hapana, si sawa. Lakini watu kwa sababu ya kutokujua wamewaza sasa kwenye makanisa ukisema fundisha habari ya ndoto, wanasema bwana acha kabisa mambo hayo hapa. Watu wataota mno, watatuletea matatizo. Kwa hiyo achana hayo kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mambo ya ndoto yapo kwenye Biblia. Kwa nini sasa mimi nayafundisha mambo ya ndoto pamoja na maandiko hayo yote yaliyosemwa hapa? Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 na mstari wa 6. Hesabu sura ya 12 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Unaona, haya ni maneno yanatoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe. Haya sio maneno ya kwamba labda Mungu ametumia kinywa cha mtu. Unajua wakati mwingine Mungu akitumia kinywa cha mtu, watu wanaweza kusema ameongeza na maneno yake. Haya ni maneno Mungu akashuka kwenye wingu, akamwita Musa, akamwita Harun, akamwita Miriam, akawaambia, akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitasema naye katika maono, nitajifunua kwake, nitasema naye, nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Ni kinywa cha Mungu mwenyewe. Kwa tunaanza kuona kumbe Mungu anasema na watu katika ndoto. Hebu sema, Mungu anasema na watu katika ndoto. Haya ni maneno ya kinywa cha Mungu mwenyewe. Yale maneno niliyosema pale juu, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na Mfalme Solomoni. Huwezi kuyadharau yaliyosemwa na Mungu mwenyewe ukayatukuza yaliyosemwa na Solomoni, kwa maana yeye mkuu kuliko Solomoni yuko hapa. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Unaona, kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na Solomoni. Ndiyo maana Solomoni ameandika hiyo Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 na Mhubiri sura ya 5 mstari wa 7. Ni binadamu ameandika. Lakini Mungu mwenyewe kwa kinywa chake alishuka kwenye wingu akaanza kuongea mwenyewe, jamani, akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo unaona sababu kwa nini mimi nafundisha habari ya ndoto ni kwa sababu Mungu anataka kusema na wewe katika ndoto. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Lakini haitoshi. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wa 6, utaona watu wa zamani walikuwa wanaongea na Mungu katika ndoto. Samueli sura ya kwanza mstari wa 28 kuanzia sura ya 28 kuanzia mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Unaona, Bwana hakumjibu. Ina maana Bwana alikuwa anamjibu nyakati zilizopita. Bwana alikuwa anamjibu kwa ndoto, alikuwa anamjibu kwa Urim, alikuwa anamjibu kwa kupitia manabii. Na Sauli akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji ili apate majibu yake. Ndiyo maana utaona ile Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wa 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha huku juu? Sauli akajibu, mimi nimetabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Unaona, anasema Bwana hanijibu tena wala kwa ndoto wala kwa manabii. Unaona, hanijibu tena. Ina maana kuna wakati alikuwa anamjibu, hanijibu tena.
Wala kwa ndoto wala kwa manabii, ili isipokuwa kuna wakati alikuwa anamjibu. Kwa hiyo sio rahisi sasa mtu ukadhalau ndoto, kwa sababu Mungu anasema na watu katika ndoto. Hata hivyo, kama nilivyokuambia, kuna watu walioota ndoto kwenye Biblia, watu 15, na wote walioota ndoto, ndoto zao zilitokea. Sasa huwezi kudhalau watu 15 walioota ndoto 23 ndani ya Biblia na ndoto zikatokea. Kwa mfano, mtu wa kwanza aliyeota ndoto ni Abimeleki. Alipoota ndoto, ndoto yake ikatokea. Mtu wa pili aliyeota ndoto ni Yakobo. Alipoota ndoto, Yakobo mwana wa Yakobo, sio Yakobo, kuna Yakobo wawili, sio Yakobo wa Agano Jipya, Yakobo baba wa imani. Aliota ndoto tatu mfululizo na ndoto zake zikatokea. Mtu mwingine aliyeota ndoto ni Labani Mshamu au mkwewe Yakobo. Aliota ndoto na ndoto yake ikatokea. Mtu mwingine aliyeota ndoto ni Yusufu mwana wa Yakobo, ameota ndoto mbili na ndoto zote zikatokea. Mtu mwingine aliyeota ndoto ni mnyweshaji wa mfalme. Ameota ndoto amenyongwa na ndoto yake ikatokea. Mwingine aliyeota ndoto ni mwokaji wa mfalme. Aliota ndoto na ndoto yake ikatokea. Mwingine aliyeota ndoto ni mfalme Farao. Wafalme pia wanaota ndoto. Aliota ndoto mbili na ndoto zake zote zikatokea. Mwingine aliyeota ndoto kwenye maandiko ni askari wa jeshi la Midiani. Aliota ndoto kwamba kambi yake imevamiwa, na kweli usiku ule ule kambi yake ikavamiwa. Mwingine aliyeota ndoto Sulemani mwana wa Daudi. Aliota ndoto, ndoto yake ikatokea. Mwingine aliyeota ndoto Ayubu mtu wa Mungu. Aliota ndoto na ndoto yake ikatokea. Mwingine aliyeota ndoto kwenye maandiko matakatifu ni Nebukadneza mfalme wa Babeli. Wafalme wawili waliota ndoto. Mfalme Farao aliota ndoto mbili, mfalme Nebukadneza aliota ndoto mbili, na ndoto yake Nebukadneza zote ndoto mbili zikatokea na zikawa kweli na akaziishi. Mwingine aliyeota ndoto ni Danieli. Danieli aliota ndoto, ndoto yake ikatokea. Mwingine aliyeota ndoto ni Yusufu mumewe Mariamu. Aliota ndoto nne, zote zikatokea, hakuna hata moja ambayo haikutokea. Mwingine aliyeota ndoto wa 14, mamajusi wa mashariki waliota ndoto nayo ikatokea. Mwingine aliyeota ndoto mke wa Pilato aliota ndoto nayo ikatokea. Na kushangaa wewe unayeota ndoto halafu usumbuki, unayeota ndoto halafu nalala, unayeota ndoto unasema ilikuwa ndoto tu, wengine wote waliota yakatokea. Ndiyo maana somo langu la leo, unachokiota kitatokea. Takufundisha sasa namna ya kuigeuza ndoto mbaya iwe ndoto nzuri na namna ya kuita ndoto ili ije mapema kwa jina la Yesu. Unachokiota kitatokea kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Wale wote waliota ikawa, alafu wewe unaota unalala. Na kawaida ya ndoto ni kwamba unapoota unakuja kuamka unasema, ah, kumbe ilikuwa ndoto tu. Sijui kama wewe huu unaota. Unapoota, unapokuja kuamka unajisikia kwamba ah, kumbe ilikuwa ndoto tu. Nitagusa maeneo kadha wa kadha na baadaye nitaingia kwenye specifications za ndoto. Sitasema juu juu tu, lakini baadaye nitagusia baadhi ya ndoto. Kwa nini ukiota hivi maana yake ni nini? Ili baadaye niende na watu. Sitaki kuishia juu juu. Niliwahi kufundisha kwa habari ya ndoto, lakini nataka nizame zaidi kwa habari ya ndoto. Hebu sema amen. Kuna watu siku za karibuni wameota, umeota. Na kwa kawaida unapoota, unapokuwa ndani ya ndoto, unasema kwamba jamani, kama hasa kama ndoto ya kutisha. Unasema ndoto hii jamani ikoje jamani, unatamani ujitikise ili uache kuota. Lakini unaendelea tunajitikisa ili aache kuota. Ukija kuamka unasikia nafuu, unasema ah, namshukuru Mungu kumbe ilikuwa ndoto tu. Sio wewe wa kwanza kusema hivyo. Hebu tumuone mtu mwingine ambaye na yeye alisema kumbe ilikuwa ndoto tu. Mwanzo sura ya 41 na mstari wa 5. Farao alipoota na yeye alikuwa anajua, akaamka akasema kumbe ni ndoto tu. Mwanzo 41 mstari wa 5. Akalala, hiyo ni Farao, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke 7 yalimea katika bua moja na makubwa mema. Ule mstari wa 7. Kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hebu pigia mstari kale kaneno, kumbe ni ndoto tu.
Unaona? Yaani aliota ndoto ya ajabu. Akaota, niseme nitoe mfano wa kueleweka, akaota ni kama mtama. Ule mtama mzuri umemea vizuri, na akaota mtama mwingine umeharibika haribika. Halafu akashangaa akaona ule mtama ulioharibika haribika umekauka, unaumeza ule mtama ambao ni mzuri. Akahangaika sana, nini maana yake nini? Akawa anahangaika kwenye ndoto, anahangaika, baadaye akaamka akasema, kumbe ni ndoto tu. Maana yake jambo hili hata halipo, kumbe ni ndoto tu. Ni kama unavyoota wewe. Kuna wakati unaota uko ndani ya poli. Kuna wakati unaota kuna mtu ana kisu anakukimbiza, huyo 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 amekukaribia, anataka kuchoma. Kuna wakati unaota umening'inizwa kwenye daraja, unataka kudondoshwa. Msikodoe sana macho tafadhali, naomba msinikodolee sana macho, angalia wastani. Mwambie mwenzako relax, usikie neno la Bwana. Unajua kwa nini anakodoa macho? Kwa sababu ameota wiki nzima yote, anaota anaota. Kwa sasa anawaza issue itaendaje hapa? Nitaishi au nitakufa? Nitapona au nitakufa? Siwe na wasiwasi. Uko kwenye nyumba ya mshauri wa ajabu. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Kaa vizuri, yani kifua mbele. Maana naona mtu ametoa macho mpaka kule, macho yake madogo lakini nayaona kutokea mbali. Na ndugu zangu mlio Uingereza na mlio Marekani na mlio Ujerumani, na nyinyi mrelax kidogo. Vizuri. Kwa hiyo Farao akasema, akaota akasema kumbe ndoto tu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwenye ndoto ilikuwa ni kama halisi. Ilikuwa ni kama jambo halisi, na kwa ni kama halisi. Yaani hata hujui unaota. Unaota unakimbizwa na mtu huyo ana upanga. Alafu anataka kukaribia, anataka kukukata, unaamka. Unamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, kumbe ilikuwa ndoto tu. Ulikuwa uko kwenye juu ya mnazi, juu ya daraja, juu ya mti, mtu anakuning'iniza anataka kukuachia, unamwambia jamani, jamani, hapa anakuachia, unaporomoka huyo, unataka kupiga chini, unaamka. Namshukuru Mungu, kumbe ni ndoto tu. Naona jamaa mmoja anakukimbiza, ana ile mundu ya kukatia mpunga ile, anataka akuvune. Mundu yake ndefu iko namna hii, ana wewe unakimbia jamani, na bahati mbaya kwenye ndoto anakukimbiza wewe, umeshindwa kukimbia. Yeye anakwenda kwa kasi, wewe unaanguka, unaanguka, alafu mwenye mundu mkali anasogea, anataka akuvune. Anataka anyoshe mundu yake akuvune, unaamka. Unasema nashukuru, kumbe ni ndoto tu. Unaota nyoka. Nyoka yeye anakufuata, huyo anakufuata, unataka kumkimbia, huwezi kukimbia, anakuja, anakuja, anataka kugonge, unaamka, unasema kumbe ni ndoto tu. Sio wa kwanza wewe kusema kumbe ni ndoto tu. Ukisema kumbe ni ndoto tu haimaanishi kwamba haitatokea, itatokea. Waliosema kwenye Biblia kumbe ni ndoto tu, walisema kumbe ni ndoto tu, lakini bado ikatokea. Waota ndoto wote 15 walioota, waliota ikawa. Waliota ikawa, ikafanyika. Amen, amen. Mtu mwingine ambaye aliota ndoto akasema na yeye kumbe ni ndoto tu. Na nashangaa hawa wote walioota ndoto wakasema kumbe ni ndoto tu, walikuwa ni wafalme, hawaamini macho yao. Kwamba mimi mfalme, niko ikulu, nina kila kitu, nina gari, nina nyumba, na watoto, na fedha, na kubalika, naotaje ndoto ya namna hii? Anakuwa ameona, kwa baadaye anaamka anajifariji, kumbe ni ndoto tu. Mfalme Suleiman, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Mfalme Sulemani, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba lolote nikupe. Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba lolote nikupe. What a dream. Omba lolote nikupe. Na wewe upate ndoto ya namna hiyo kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 5, ule mstari wa 15. Naye Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Kwenye ndoto mle aliomba. Aliomba akasema, Bwana, naomba unipe hekima ya kuamua watu wangu. Naomba hekima na maarifa ili niwaamue watu wangu. Hebu jaribu kuwaza leo wewe, kama Mungu akikutokea usiku akakwambia omba lolote tu, lolote nikupe, utaomba nini? Omba lolote ile nikupe, utaomba nini? Wengine naomba mchumba, wengine naomba kiwanja, wengine naomba nyumba, wengine pesa, wengine nipe maisha marefu, Wengine, naomba huyu anayenisumbua sumbua mkate kichwa leo, mkate miguu fulani fulani afe. Lakini Sulemani akasema, ninaomba hekima na maarifa ya kuamua watu wako. Mungu akamwambia, umeomba vyema, kwa kuwa hujajiombea miaka, kwa kuwa hujaomba vichwa vya adui zako, basi hata hayo mengine nitakupa na hekima nitakupa. Sulemani akaamka akagundua ni ndoto tu, lakini akaishi sawasawa na maneno yaliyoyaona ndotoni. Biblia inasema Sulemani alikuwa mwenye hekima kuliko wafalme wote waliowahi kuishi. Alikuwa tajiri kuliko matajiri wote waliowahi kuishi. Alikuwa na mali kuliko mtu yote aliyewahi kuishi. Alipata kutokea ndotoni. Ndoto yake ikawa sawasawa na maisha yake. Ndoto yake ikawa sawasawa na aliyoota. Na mimi nakwambia leo, uliyoyaota yatatokea. Unaweza kusema hapana, hapana, lakini Sulemani alipata ndotoni. Leo tunajua Sulemani mwana wa Daudi alikuwa mwenye hekima kuliko wote. Alipata wapi hekima? Alipata ndotoni. Sulemani mwana wa Daudi alikuwa na maarifa kuliko wafalme wote. Alipata wapi? Alipata ndotoni. Alikuwa tajiri kuliko wafalme wote. Alipata wapi? Alipata ndotoni. Alikuwa hakupigana vita kuliko wafalme wote. Alipata wapi? Alipata ndotoni. Na wewe nasema unaloliota linakuja. Kama ni baya usipolifanyia kazi, nalo linakuja. Kama unaota mambo mema, nayo yanakuja. Na kwa taarifa yako, mwota ndoto hafi kabla ndoto yake haijatimia. Ninakuona wewe utaishi maisha marefu ili lile jambo jema uliloliota litatimia. Wacha wakatae, wacha walie, wacha wakusomee, wacha waone wivu, wacha watukane. Lakini Sulemani mwana wa Daudi akaota na ikawa. Abimeleki akaota na ikawa. Yakobo akaota na ikawa. Suleimani akaota na ikawa. Labani Mshami akaota na ikawa. Farao akaota na ikawa. Yusufu mumewe Mariamu akaota na ikawa. Mke wa Pilato akaota na ikawa. Na wewe jambo jema uliloliota, jambo jema uliloliota, safari uliyoiota itakuwa, utajiri uliouota utakuwa, mali uliyoiota itakuwa, ndoa uliyoiota itakuwa, watoto uliowaota watakuwa, na mega church uliyoiona ita. Look at your neighbor and tell him something is about to happen. Mwambie kuna jambo linataka kutendea kwenye maisha yako. Kwa Sulemani mwana wa Daudi akaota na ikawa. Hebu tukimbie wote kwa pamoja tuone mambo fulani fulani. Nataka leo niguse mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu kwenye maisha ya mtu. Wafalme watatu ndani ya Biblia waliota ikawa. Mfalme Farao akaota ikawa. Mfalme wa Nebukadneza akaota ikawa. Mfalme Suleiman akaota ikawa. Na nataka kila mtu awe makini sana kwa sababu ulichokiota kitatokea. Maneno haya ni mabaya sana kumwambia mtu ambaye anaota vitu vibaya. Ni kana kwamba umekata tumaini lake, ni kana kwamba sasa anakuwa na wasiwasi, inakuwaje kwa habari ya yale mambo niliyoyaota. Nataka hizi ndoto nizisome moja kwa moja, halafu baadaye niende mahali. Nizisome ndoto hizo niende mahali, kwa sababu nataka zisajiliwe kwenye akili yako kwa haraka haraka. Hebu mtu aseme amen. Mtu aseme tena amen. Mwanzo sura ya 20 na mstari wa 3. Nitakwenda haraka haraka. Ndoto ya kwanza. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Abimeleki alikuwa mfalme. Mungu akamjia katika ndoto ya usiku. Akamwambia, umekuwa mfu kwa sababu mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu. Huyu Abimeleki alioa mtu bila kumjua, kumbe ni mke wa mtu. Mungu akamtokea akamwambia, utauawa, uliyemuoa ni mke wa mtu, achana naye. Wanaooa wake za watu wao wanauawa. Mwangalie jirani yako, mwambie uko salama. Mwambie akwambie kama yuko salama au hayuko salama. Ndoto ya pili, Yakobo akaota. Yakobo, Mwanzo 28 mstari wa 12.
Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni, na tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Yakobo akaota. Yakobo akaota ndoto ya pili, Mwanzo 31 na mstari wa 10. Ikawa wakati wa wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoa madoa na maraka maraka. Ndoto ya Yakobo ya pili. Ndoto ya Yakobo ya tatu, Yakobo aliota ndoto tatu. Mwanzo 31 mstari wa 11. Na malaika wa Bwana akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Aliota. Lakini Labani Mshami. Labani Mshami aliota ndoto. Mwanzo 31 na mstari wa 24. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Achana na mtu huyo. Yakobo alikuwa anamfuatilia mtu yani. Kwenye ndoto malaika wanaotokea kwenye ndoto akamwambia achana naye, usimwambie jema wala zuri, achana naye. Unaona? Utaona Yusufu mwana wa Yakobo akaota ndoto ya uongozi. Unaifahamu vizuri hiyo ndoto. Akaota nyota 11 zinakuja kumuinamia. Na ndoto yake ya pili akaota masuke 12 yanakuja kumuinamia. Ndoto nyingine ni mnyweshaji wa mfalme. Mnyweshaji wa mfalme, Mwanzo 40. Utaona mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. Akaota. Mwingine mwokaji wa mfalme naye akaota, na yote yakatokea. Mwingine mfalme Farao, mwokaji wa mfalme ni Mwanzo 40 mstari wa 16. Mwingine mfalme Farao akaota, ni Mwanzo 41 na mstari wa kwanza. Mfalme Farao akaota. Mfalme Farao akaota ndoto ya pili. Ndoto yake ya pili iko kwenye Mwanzo 41 na mstari wa 5. Na baadaye ndoto hizi zilikuwa na tafasiri yake. Na utakuja kuona kwenye tafasiri yake anaambiwa mfalme Farao kwamba kwa maana ndoto hii imekuja mara mbili, hii ni kuthibitisha kwamba lile neno Mungu amelithibitisha. Unaona, aliota ndoto mara mbili, ni ile ile lakini iko kwenye format mbili. Akaota namna ya kwanza, akawaona ng'ombe, akayaona masuke membamba na masuke yaliyoshiba, alafu masuke membamba yakayameza yale masuke yaliyoshiba. Ndoto ya pili akaona ng'ombe wanene, ng'ombe saba wanene na ng'ombe saba wembamba, lakini wale ng'ombe saba wanene wanamezwa na wale ng'ombe saba wembamba. Akahangaika sana. Alipokuja kupewa tafasiri yake, akaambiwa mfalme, tafasiri ya ndoto hii ni moja, lakini kwa sababu ndoto hii imekujia mara mbili, kwa kuwa ndoto hii imekujia mara mbili, Mungu wa mbinguni amethibitisha kwamba neno hili atalithibitisha. Kwa maneno mengine, unapoota ndoto hiyo hiyo mara mbili au zaidi, maana yake neno hilo limethibitishwa na tafasiri yake ni sahihi na hakika litatokea. Unapoota ndoto hiyo hiyo kwa format tofauti, kwenye Biblia ni kwamba neno hilo ni sawa na umeambiwa itakuwa. Lakini leo watu wanaota ndoto mara nyingi halafu wanadharau. Matokeo yake wanakuja kupatwa na tukio, wanasema mchungaji, mimi nimeokoka, nampenda Bwana, natoa fungu la 10, namwamini Bwana, mbona nimekatika mguu? Mungu alikuonyesha kwenye ndoto ukujua. Uliota mara ya kwanza ukasema kumbe ni ndoto tu. Ukaota mara ya pili ukasema kumbe ni ndoto tu. Ukaota mara ya tatu ukasema kumbe ni ndoto tu. Baadaye uko ndani ya daladala, kapa chini, jicho toka. Unaona kwa nini Mungu ameniacha? Mungu hajakuacha. Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Yaani Mungu anataka kuongea na wewe, uko busy. Kuna sababu nyingi kwa nini Mungu anaongea na wewe kwenye ndoto. Kwa sababu ya kwanza, sauti ya Mungu watu wanahitaji kufundishwa kuisikia. Unakumbuka vizuri Samueli alipokuwa katika hekalu la Bwana, Mungu akamwita Samueli usiku kupitia malaika wake, Samueli, Samueli. Samueli hajui namna ya kuitika. Samueli akaenda kwa Eli, Samueli akaenda kwa Eli akamwambia, baba unaniita? Akamwambia hapana, sijakuita, lala tena. Malaika wa Bwana akamwita tena, Samueli, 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 hajui kuitika. Akaitwa mara ya tatu, Samueli, Samueli, hajui kuitika, mpaka akafundishwa namna ya kuitika. Kwa hiyo kuna watu wengi hawajafundishwa namna ya kuitika sauti ya Bwana. Hawajui Bwana anaongea wapi, anaongea saa ngapi, anaongea na nini. Niliwahi kufundisha namna 7 ambavyo Mungu anaongea. Bila shaka tutajifunza kwenye kipindi kijacho namna 7 za kusikia sauti ya Mungu.
Kwa hiyo, kwa namna hiyo Mungu anatafuta muda ambao umepumzika, umelala. Sababu ya pili kwa nini Mungu anaongea na watu kwenye ndoto, kwa sababu ya ubize wa maisha. Unaondoka asubuhi mapema sana, unawahi daladala, unawahi mwendo kasi asubuhi na mapema. Unaingia ndani ya daladala, unakwenda kufika umechoka ofisini. Unaanza kazi za ofisi za ofisi za ofisi, kama ni mama ntilie au kama ni kibarua, unatoka umechoka. Saa 11 jioni unatoka kule umechoka, uko ndani ya daladala, shingo imeenda upande, unafika nyumbani unaanza kuandaa maakuli ya watoto. Unaandaa chakula hapo mpaka uje ulale saa 4 saa 5 umechoka, unalala pu chini. Kesho yake tena asubuhi, namna hiyo kwa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Mungu anataka kuongea na wewe, anashindwa, uko busy. Mungu anasema aha, wacha nimsubiri alale. Mungu anakuacha ulale, ukilala ndiye anakuja sasa hapa anakuambia, Bwana hebu sikiliza maneno haya. Anakuambia 1 2 3 4 5. Anaongea na wewe, na wewe maskini ukiamka, hii ni ndoto tu Bwana, niendelee na shughuli zangu. Matokeo yake unaanza kupatwa na tukio ambalo wewe hukutegemea kwamba lingekupata, kumbe ulikuwa na uwezo wa kulizuia kama ungelijua mapema. Hebu sema amen. Sema tena amen. Unaona, ndoto nyingine ni askari wa jeshi la Midiani. Askari wa jeshi ya Midiani aliota ndoto. Ndoto hii iko kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 7 na mstari wa 13. Waamuzi sura ya 7 na mstari wa 13. Hii ndiyo maana ya hiyo ndoto, kwamba Gideoni alikuwa anataka kwenda kupigana vita, lakini alikuwa hana hakika. Mungu akamwambia, nimewatia mikononi mwako majeshi ya Midiani, wote utawapiga kama mtu mmoja. Lakini Gideoni akawa na wasiwasi, jamani, ni kweli? Sije kuwa ni uongo jamani. Mungu nihakikishie ni wewe kweli. Mungu akamwambia ni rahisi. Usiku wa leo wale wanajeshi wa Midiani wamepiga kambi kwenye bonde fulani. Hebu wewe nenda kwenye kichaka fulani ukakae karibu na wao. Kwa hiyo Gideoni akanyemelea na mwenzake akaenda kwenye kichaka. Kuna watu wanakaa kwenye vichaka, uwe makini unapomsimulia mtu ndoto yako. Amekaa kwenye kichaka, wamelala pale. Alafu askari wote wamelala. Usiku wa manane askari mmoja anamwamsha mwenzake. He bwana, bro, amka. Nini? Nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Umeota nini? He bwana, nimeota kuna jamaa mmoja anaitwa Gideoni, mwana wa Yoashi, mtu wa Israeli. Ameishambulia kambi yetu hii, ameipiga kwa mapanga, kwa makali ya upanga. Tumepigwa vibaya mno. Lakini ndoto yenyewe sasa ilikuwa kimafumbo. Aliotaje? Akaota, bwana, nimeota kule angani mkate. Hebu unaona ndoto ya ajabu ilivyo, mkate. Nimeota mkate wa Superloaf, mkate wa Balesa wa Azam, umetoka mbinguni unaviringika, nikacheki hivi ni mkate. Nikaona labda Mungu anataka kutupa chakula. Mkate unakuja ukaja kuipiga kambi, mahema yote, mabakuli yote, vyakula vyote vikasambaratika. Jamaa akatafakari akamwambia, aisee, mkate umepiga kambi ikasambaa. Akamwambia, sikiliza bwana, ndoto hii maana yake huyo anayepigaga watu mpaka wanasambaratika ni Gideoni mwana wa Yoashi. Bila shaka Mungu ameiweka, ametutia mikononi mwake. Na Gideoni na yeye yuko kwenye kichaka anasikiliza ndoto yao, wanasimuliana, anasikiliza ndoto yao. Nataka kukwambia hivi, adui zako wanaposimuliana ndoto, wewe usikilize. Ukiwasikia watu ofisini wanasimuliana, wewe usikilize, waweza kuwa ndoto hiyo inakuhusu wewe. Gideoni akamwambia mwenzake, Mungu amewatia mikononi mwetu. Usiku ule ule Gideoni akaenda kupanga vita, akawashambulia na usingizi wao vile vile akawapiga kwa makali ya upanga. Baadaye utakuja nitakufundisha ni muda gani inachukua tangu ulipoota mpaka siku itakapotokea ndoto. Ni inachukua miaka mingapi? Tutaingia kwenye kozi nyingine, tutaangalia inachukua miaka mingapi tangu ulipoota ndoto mpaka ndoto itakapokuja kutokea. Mwingine aliyeota ndoto nimekwambia, huyo ni askari wa jeshi la Midiani, anamhadithia mwenzake usiku. Kwa hiyo ni muhimu kujua unapoota ndoto, unaota leo, itatokea lini. Kuna wengine, mfano tu, nikupe mfano tu. Kuna wengine umeota usiku, inatokea usiku huo huo. Kwa sababu kuna wengine wanasema nimeota ndoto hii, nitaenda kanisani nikawasimulie kanisani. Tamsimulia fulani, tamsimulia MP wangu, kumbe ulioota inatokea usiku ule ule. Unaona huyu mwanajeshi wa jeshi la Midiani ameota usiku huo huo, alafu kambi ikapigwa usiku huo huo. Lakini unamwona mke wa Pilato ameyaota usiku yakatokea asubuhi.
Anamwambia mume wake kwamba mume wangu, usiwe na la kufanya na huyo mwenye haki, maana leo usiku nimesumbuka naye katika ndoto. Ameota usiku likatokea asubuhi. Unaona ndoto ya Farao, ameota kutakuwa na njaa na kutakuwa na shibe. Ameota pap, tayari ikaanza kutokea miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Ndoto ikakava miaka 14. Unamwona Yusufu, hiyo ni ndoto ya Farao, lakini Yusufu aliota atakuwa mtawala. Alipoanza kuota ndoto alikuwa na umri wa miaka 16. Aliposimama kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri alikuwa na umri wa miaka 40. Unaona tofauti ya miaka 16. Kuna ndoto nyingine ni ya muda mrefu na kuna ndoto nyingine ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima ujue cha kufanya baada ya kuota ndoto. Hebu sema amen. Kwa hiyo Ayubu pia aliota ndoto. Ayubu sura ya 7 na mstari wa 14. Alikuwa anaota ndoto za kumtia hofu, za kumtisha. Utaona tena Nebukadneza aliota ndoto mbili. Nebukadneza mfalme wa Babeli aliota ndoto mbili, Danieli sura ya 2 na mstari wa 1. Utaona ndoto nyingine ya Nebukadneza, utaiona Danieli sura ya 4 na mstari wa 5. Na kwenda haraka haraka. Akaota na yeye ndoto hizo. Danieli naye aliota ndoto moja. Danieli sura ya 7 kuanzia mstari wa 1, Danieli akaota ndoto. Lakini pia ndoto zilitabiriwa. Ndoto zilitabiriwa kwamba nyakati za mwisho watu wataota ndoto. Na ndio maana nataka kufundisha inakuwaje ndoto zilizootwa kwenye Biblia zinatofautiana kabisa na ndoto tunazoota leo. Mwangalie mwenzako kwanza. Mwambie umeota lini, umeota nini mwaka huu? Ukitoa nafasi uhadithiwe utasikia vitu vya ajabu. Nimeota na kula nyoka. Nimeota na kula konokono. Nimeota vitu vinatoka ndani yangu. Nimeota na manywele marefu. Nimeota nakimbizwa. Nimeota nakutana na mtu kimwili. Yaani niko kitandani alafu kuna mtu mwingine amelala kitandani pamoja na mimi, nimeota. Hebu muulize huyo, ndoto ulizoota ni nani aliyeota kwenye Biblia kama wewe? Hayupo. Huwezi kumpata mtu ndani ya Biblia aliyeota anakutana kimapenzi na mtu kitandani, hayumo. Hayumo ndani ya Biblia. Huwezi kumkuta ndani ya Biblia aliyeota amebeba chungu alafu ndani kina moto. Hakuna. Huwezi kumkuta kwenye Biblia aliyeota atakimbizwa na tembo. Tembo linamkimbiza huyo huyo huyo, anapita, tembo linafungua pazia. Tembo lina akili la ndotoni. Fungua pazia, linakuja chumbani, linaangalia hayupo. Nani aliyeota anakimbizwa na ng'ombe kwenye Biblia? Kwamba ng'ombe hilo, ng'ombe hilo linaingia kwenye mlango. Unajua nyumba nyingi zina mlango wa huku na mlango wa nyuma. Ukaliona hilo likabomoa mlango, ukalipisha, likaenda kutokea mlango wa pili. Hakuna aliyeota ndoto ya namna hiyo kwenye Biblia. Maisha yamebadilika mpaka ndoto zimebadilika. Nitafundisha kwa nini unayoyaota wewe ni tofauti na yaliyoota kwenye Biblia. Nini maana ya tofauti? Ndoto na siku zetu. Inakuwaje leo unaota tofauti? Yani hakuna hata moja iliyo ndani ya Biblia unayoota wewe. Ni zako tu. Mara unaota una miguu ya chuma. Mara unaota una macho kama paka. Mara unaota unafunga harusi lakini uko ndani ya maji. Na shela umevaa kabisa, alafu unafunga harusi uko ndani ya maji. Mara unaota unafunga harusi lakini mtoto mdogo. Mara unaota unasoma shule. Leo nitapasua hiyo ndoto ya watu wanaoota wanasoma shule. Nasikia vizuri? Wewe ni mtu mzima ulishamaliza shule. Tena una masters, una PhD, una degree ya kwanza, una diploma, lakini unaota huko darasa la pili au la tatu au la nne au la saba. Unaota unafanya mtihani, na mara nyingi unaota umeshindwa kufanya mtihani. Umeshindwa, yani umeshindwa, yani au umechelewa. Au unaota umezuiwa kufanya mtihani, uko darasani unaota. Hiyo leo nitakuelezea maana yake, na baadaye ukijua maana yake chukua hatua kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa Kwa hiyo ndoto na siku zetu. Imekuwaje ndoto za leo ni tofauti? Na je, kwa sababu ni tofauti ndio hazitatokea? Ndio zinatokea kwa kasi kuliko zile zingine za kwenye Biblia. Hizi za kwetu za leo ukiota zinatokea kwa kasi. Kwa kasi sana. Ndoto zilitabiriwa. Hebu sema ndoto zilitabiriwa. Rudia tena. Rudia tena. Nabii Yoeli alitabiri kwa habari ya ndoto. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Neno Yoel, Joel. Jina Joel maana yake, Joel means a covenant keeping God. Neno Joeli maana yake ni Mungu ashikaye maagano. Neno Joel. Joeli maana yake ni kwamba Mungu anashika maagano na watu wake. Na Joeli aliishi zaidi ya miaka 300 kabla ya Kristo. Unaona, Joeli akatoa unabii. Unaona, kwenye unabii wa Joeli anasema mambo kadha wa kadha ambayo yanatupa maneno ya msingi. Joeli anasema kwamba kwenye siku za mwisho Mungu atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili na watatabiri na kuota ndoto. Unaona, ndoto zilitabiriwa na Joeli. Joeli sura ya 2 na mstari wa 28. Joeli sura ya 2 mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Unaona, wataota ndoto. Mungu amesema siku za mwisho wataota ndoto. Maneno haya yalitabiriwa na Yoeli miaka 300 kabla ya Yesu kuzaliwa. Baadaye Yesu akazaliwa. Alipozaliwa Yesu, alipokuwa anaishi siku ya Pentekoste juzi juzi, Petro akayarudia yale maneno. Akasema haya ndiyo yaliyotabiriwa na Yoeli. Hebu tuangalie Petro anayarudia hayo maneno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 27. Aliyatabiri Joeli, sasa Petro anayarudia. Matendo ya Mitume 20 sura ya 2 na mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Siku gani hizo za mwisho? Hapa amesema vision and dreams, maono na ndoto. Tutaona baadaye tukiwa tunaendelea na lecture hii siku zijazo, tutaona tofauti ya maono na ndoto. Lakini ilikuwa imetabiriwa siku ya Pentekoste hiyo, watu walikuwa hawajui, wakaanza kunena kwa lugha, irabandalala kapasotalaba, watu wanashangaa shangaa. Akatokea Petro akamwambia, jamani, msishangae, haya ndiyo mambo yaliyotabiriwa. Mungu alisema kwa kinywa cha nabii Yoeli akisema, alisema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo ndoto zimeotwa, zitatokea nyingi sana wakati wa mwisho. Hebu jaribu kuwaza. Haya maneno aliyasema Petro wakati wa karne ya kwanza. Inaweza kuwa ni kama kwenye mwaka wa 34 au 33 na nusu. Maneno haya yamesemwa na nyakati hizi, mwaka wa 33 na nusu baada ya kuzaliwa Kristo, Petro anaziita nyakati za mwisho. Kama karne ya kwanza iliitwa nyakati za mwisho, je, karne ya 21 inaitwaje? Ina maana hizi ni nyakati za mwisho zaidi. Ni wakati wa ndoto zaidi, wakati wa kuota zaidi, wakati wa maono zaidi, wakati wa unabii zaidi, wakati wa kutabiri zaidi. Hizi ni siku za mwisho. Ndiyo maana ndoto, nikiuliza nani ameota, ameota hapa, watasimama watu wote. Tukianza shuhuda za ndoto hapo utachanganyikiwa. Mwingine anaota kwenye ndoto. Nilikwambia kwamba kwa kawaida ndoto ukiota haizidi dakika 10. Ukiota ndoto huwa, yani duration, ule muda wa kuanza kuota mpaka kuamka huwa haizidi dakika 10. Haiwezi kuzidi. Hakuna ndoto ndefu zaidi ya dakika 10. Lakini ndani ya dakika 10 mle utakuwa umeota, umeapply masomo Marekani. Ikapita miezi mitatu ndani ya ndoto.
Lakini muda unaoota ni dakika 10, lakini ndani ya ndoto imepita miezi 3. Na umeiona ni miezi kabisa. Ukajibiwa, ukajaza fomu. Ndani ya ndoto ukaenda kuomba visa, ukaambiwa subiri baada ya siku 3. Na siku 3 zikatimia, ukaenda. Ukapewa visa, ukaenda Atlanta, Georgia, ukaanza kusoma miaka 5, ukamaliza na ukagraduate. Baada ya miaka ukarudi Dar es Salaam, ukaanza kazi BOT. Ulipoanza kazi BOT, siku moja bosi akataka kupiga ngumi, ukaamka. Unaamka. Unaota kabisa umeanza kibanda cha duka cha biashara. Umeomba, umepata, umeanza, umefanya biashara miaka 3. Baadaye wezi wanakuambia tumekuja kuibia. Baadaye mwezi mmoja anachungulia ndani, anataka kuingia, unaamka. Lakini ndani ni ndani ya dakika 10. Ndiyo maana haya maneno, siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Unapoota ndoto dakika 10 mbele za Bwana ni muda mrefu kweli kweli. Ulioyaota yatatokea. Mwambie mwenzako ulioyaota yatatokea. Mwambie tena. Mwambie tena mara nyingine. Rudia tena. Hebu mwangalie usoni, mwambie umeota nini? Mwambie akwambie kidogo. Vingine haviongeleki alivyoota huyo mtu. Akiviongea sasa hivi dunia inatikisika hapa. Ulioyaota yatatokea. Sasa kidogo niongee ina maana gani? Kama nilivyosema, ina maana gani kwenye Biblia? Kwenye Biblia ina maana gani? Mtu anapoota ndoto, unaota ndoto alafu baadaye unaisahau. Unaota ndoto baadaye unaisahau. Wangapi wanaota ndoto baadaye unasahau? Unaota alafu unajua kabisa ni kitu kizuri yani. Unaamka unasema yani nimeota kitu kizuri yani. Kikoje? Sijui tu yani, lakini kitu kizuri yani. Ya kitu kizuri kama nini? Kama pesa, sio pesa. Umechumbiwa, sio kuchumbiwa. Umejenga nyumba, sio nyumba. Lakini kitu kizuri kipi? Nimesahau. Sio wa kwanza kufahamu, kusahau. Nebukadneza aliota akasahau. Lakini roho yake inamhangaisha, nimesahau. Akawaita wachawi, njoni mniambie ndoto yangu. Wachawi wakasema hakuna mtu aliyewahi kuomba tafasiri ya ndoto ulioisahau. Hakuomba liwali wala nani. Akawaambia Bwana, msiponipa tafasiri ya ndoto mtakata vipande vipande. Wachawi wakaanza kuhangaika. Akasema Danieli, msiwe na wasiwasi. Mungu wangu hata kama umesahau atakwambia ulichosahau. Yaani hata kama umeota ndoto umesahau, atakwambia ulichosahau. Leo wanaota ndoto na kusahau, nataka niwape dawa yenu kwa jina la Yesu. Wanaota ndoto na kusahau, nataka nikupe dawa yako kwa jina la Yesu. Tumesoma Mungu atazungumza na wewe katika ndoto. Ni hatari iliyoje unaota ndoto afu unasahau. Sababu ya kuota ndoto na kusahau, ziko sababu mbili. Ziko sababu mbili. Unaota alafu unasahau. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya inaitwa asili ya ndoto. Hebu sema asili ya ndoto. Rudia tena, asili ya ndoto. Asili mojawapo ya ndoto ni kwamba zina uwezo wa kuruka, zinapotea. Ndoto ina mabawa. Asili ya ndoto zote huwa zina uwezo wa kuruka na zisipatikane tena, ndiyo asili ya ndoto. Hebu angalia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 20 na mstari wa 8. Asili ya ndoto kwamba zina uwezo wa kuruka, zina uwezo wa kupotea, ndiyo asili yake. Hakuna mchawi wala mganga. Ndiyo asili ya ndoto. Ukiota zina kawaida ya kuruka na kupotea. Kitabu cha Ayubu sura ya 20 kuanzia mstari wa 8. Ataruka mfano wa ndoto asionekane. Naam, atafukuzwa kwa maono ya usiku. Ataruka mfano wa ndoto asionekane. Hebu sema ataruka mfano wa ndoto asionekane. Asili ya ndoto ni kwamba zina uwezo wa kukimbia, zinaruka, zinaondoka. Kwa hiyo unaota alafu baadaye unakuwa sio mwangalifu, ndoto inaruka, inaondoka.
Unaamka unahisi nimeota jambo la kabisa, nimeota kitu. Nimeota kitu lakini sikumbuki. Na kilikuwa kizuri sana lakini sikumbuki. Sababu ya pili kwa nini unaota alafu baadaye unasahau ni kwa sababu shetani ana kawaida ya kuiba ndoto. Shetani huwa anaiba ndoto. Kwa sababu ndoto, unapoota ndoto maana yake ni neno la Mungu. Mungu anataka kukujulisha jambo. Anataka kukujulisha jambo ambalo litatokea. Shetani ana kawaida ya kuiba ndoto. Unakumbuka vizuri kwenye Biblia, mpanzi alikwenda kupanda mbegu, nyingine zikaangua kwenye mwamba, zingine zikaangua kwenye njia. Biblia inasema lakini yule mwovu akaja akazichukua zile mbegu, lile neno. Kwa kawaida shetani huwa anakuja anachukua yale maelekezo. Maelekezo ya ndotoni ni ya muhimu sana kiasi kwamba yanaweza kuongoza safari yako. Anachukua, unabaki mtupu, unabaki bure, unabaki huna chochote. Kwa kawaida shetani huwa ana uwezo wa kuchukua ndoto. Kwa hiyo uwe makini sana unapoota, kwa sababu kwa kawaida shetani huwa ana uwezo wa kuchukua ndoto. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa kuibiwa ndoto katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninakataa kuibiwa ndoto kwa jina la Yesu. Sema ninakataa. Kwa hiyo sababu ya kwanza nimesema asili ya ndoto zina kawaida ya kuruka, kupotea. Sababu ya pili ni kwamba shetani anaiba ndoto. Na ndoto zote huwa zinaishia na kuamka. Ndoto zote huwa zinaishia na kuamka. Hakuna ndoto eti unaota tunaota tunaota tukaacha kuamka, ukaacha kuota, unaendelea. Hakuna. Ndoto zote zinaishia na kuamka. Lakini kuna ndoto zingine unaamka unaangalia kushoto kulia, unaendelea kulala tena. Kuna ndoto zingine unaota usingizi unakata, unaingiwa na woga sio wa kawaida, unakaa kitandani unaangalia kushoto kulia, kila mtu amelala, unasema kitu gani hiki jamani? Sasa namna ya kufanya usisahau ndoto. Namna ya kwanza, unapoota ndoto usiku, kama ni ndoto ukiamka tu, cha kwanza iandike ndoto. Usiseme nilale kidogo nitaiandika baadaye, umekwisha. Ukisema ulale kidogo hata dakika 5, ukija kuamka haimo. Ukiamka tu chukua daftari, iandike hiyo ndoto. Iandike kwa namna ambayo kwa point form kiasi kwamba utakumbuka. Iandike hiyo ndoto. Biblia inasema iandike njozi yako, ukaisome kama maji, maana ni ya wakati ujao, haitachelewa, itatimia. Iandike. Biblia inasema iandike njozi yako, ukaisome katika maji, ukaisome kama maji, haitachelewa, itatimia. Kwa hiyo unapoamka tu cha kwanza ni kuanza kuiandika hiyo ndoto. Jambo la pili, unapoota ndoto ukiamka, usihangaike kumpigia simu mchungaji Maxi akwambie tafasiri yake. Kwa sababu formula ya ndoto, kile ulichokiota kinaweza kutokea asubuhi. Na mchungaji Maxi au mchungaji Bihagaze au mchungaji Baraka au mchungaji Maganga simu yake amezima, yuko kwenye kikao cha kikazi. Lakini unahangaika, jamani, MP wangu yuko wapi? Baba yuko wapi? Kumbe lile jambo linatakiwa kutokea. Wale wanajeshi wa jeshi la Midiani wameota usiku ule ule. Wameota tuseme kwenye saa 8. Baadaye wakasema bwana tulale, tutajadili kesho asubuhi. Saa 9 wanapigwa, wanakufa. Kwa hiyo unapoota ndoto usihangaike kumsimulia mtu hiyo ndoto. Anisikia jamani? Unapoota ndoto, kuna watu akiota ndoto anaanza kuandika message, nimeota ndoto kwamba kuna nyani amekuja, amenirukia, amening'ang'ania mgongoni, nampiga hatoki mgongoni, nampiga nyani hatoki mpaka nikaamka. Eti anakuuliza ina maana gani? We nyani unaona ina maana gani? Wewe unataka kujua maana ya nyani yuko mgongoni. Unachotakiwa kujua, jambo nililoota ni baya au ni zuri. Basi. Na nisikia vizuri? Unapoamka kutoka ndotoni, usitafute tafasiri ya ndoto. Wala usipige simu kuuliza nimeota hivi na hivi maana yake. Ukiamka Useme jambo nililoota kwangu ni zuri au ni baya. Kama linamhusu mtu, je, ni zuri au ni baya? Kwenye ndoto jambo baya au jambo zuri huwa liko clear. Ukiona huna hakika nalo ni baya. Ni baya. Nimeota yani nyoka anakuja ndani ya nyumba, alafu akasimama hivi anataka kunisalimia, nikaamka. Sijui maana yake. Zamani sana, miaka 13 iliyopita, mimi niliota ndoto. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Aibu. Anataka kunisalimia. Kwenye ndoto anaitwa Aibu. Hapa anakuja anasema nataka tusalimiane tu. Kwenye ndoto nikamwambia wewe usalimiane na mimi, kwenda zako huko. Akaondoka, nyuma ameandikwa Aibu. Eti nikiamka niulize kwamba eti ilikuwa mbaya au nzuri. Yaani unapoota ndoto, ukiamka ujiulize tu kwamba hii ndoto ni mbaya au ni nzuri. Usihangaike kutuma message, baba, nimeota ndoto. Nimemwona mwanamke mmoja ana pembe za mbuzi, lakini kaniambia I love you. Hebu niambie maana yake ni nini wewe? Kwa hiyo wewe unapoamka ujue tu ndoto hii ni mbaya au ni nzuri. Hebu sema ni mbaya au ni nzuri. Inaweza kuwa inamhusu mtu. Namtafuta fulani, kuna ndoto nimeota nataka nimwambie. Unapoteza muda. Namtafuta mchungaji, kuna ndoto nimeota nataka nimwambie. Hujaambiwa kumwambia. Umeota tu kuhusu yeye na yeye. Ukiota ujue, je, ni mbaya au ni nzuri? Ni ya pesa au ya umaskini? Ni ya kufa au ni ya kupona? Ni ya kuolewa au ya talaka? Ni ya majambazi au ya malaika watakatifu? Ni ya wachawi au ni ya wachungaji? Ujue vile basi. Kwa hiyo usianze kupoteza muda kuanza kuandika message, ndoto hii ina maana gani? Ina maana gani? Wewe ukiamka tu, maana yake Mungu amekujulisha jambo ambalo litatendeka. Ameongea na wewe, amezungumza na wewe. Baadaye nitaelezea kwa nini tafasiri ya ndoto zetu za leo, kwa nini ndoto zetu za leo ni tofauti na tafasiri yake. Alafu hapo sasa utaona kwamba Mungu ameongea na wewe mara nyingi lakini hukusikia. Ndiyo maana magumu yale yakakupata, ndiyo maana ukafiwa na mume, ukafiwa na kaka, ukafiwa na dada, ukafiwa na mjomba, ukaibiwa, ukawa mgonjwa, ukapata ajali, ukapata matatizo. Mungu alizungumza na wewe. Lakini wewe ukaanza kutafuta, yani kuna ndoto utaanza kuona baadaye nitakapofika mahali fulani fulani. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo unaziota mara nyingi nyingi. Kuna ndoto ambayo kila mtu kwenye maisha ya mtu kuna aina ya ndoto inajirudia rudia. Wengine anaota hana nguo. Unataka kutoka mbele za watu lakini huna nguo, unarudi huna, lakini mkutano wa muhimu. Mwangalie mwenzako, mwambie hello, unahitaji tafasiri ya ndoto hiyo? Yaani unataka kutoka lakini imeshindikana. Huna nguo au umejifunga minguo ya ajabu ajabu, misepele sepele, unaona sasa inakuwaje, maana unataka kutoka, au unamshuka tu kiunoni. Lakini wewe unavaa tai, unavaa vizuri. Leo kwenye ndoto ulikuwa na kaniki nyeusi. Mwingine anaota kichwa kimekuwa kikubwa, mwingine miguu imekuwa mikubwa kama ya tembo,
Mwingine ni macho, mwingine mdomo, mwingine anatoka uchafu mdomoni,
Hiyo kamba iliyokatika ilishanyonga watu maelfu, ilishakuwa dhaifu, ni ya miaka 8. Sasa huyu jamaa yetu akapata bahati mbaya, akakutana na kamba mpya imetundikwa tu pale mpya, haijawahi kunyonga mtu na imetestiwa jana tu. Bila shaka jamaa akaiangalia hiyo kamba, akasema aisee, aliponyongwa akafa. Unajifunza mambo mawili kwa watu wale. Mmoja aliota na mmoja akaota, lakini akaambiwa utanyongwa, akakaa kimya, likamtokea. Ukiota jambo baya ukakaa kimya, litakutokea. Ukiota umeibiwa ukakaa kimya, litakutokea. Ukiota jambo ukakaa kimya, litatokea. Lakini ukiota jambo ukafanya jambo, halitokei. Ulichokiota kitatokea. Narudia tena, nasisitiza sana kwa sababu watu wengi wanaota, umeota lakini hukujua. Umeota lakini hukujua. Miaka mingi kama miaka 20 iliyopita, mimi nilifika hapa pakiwa baa. Miaka 20 iliyopita hapa pakiwa baa, ilikuwa baa. Nikaomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, usiku nikaota ndoto. Kulikuwa na mabenchi, meza za chuma. Nikaota ndoto nimelala naomba kwenye chuma. Alafu mtu mmoja akaniambia eneo hili limekufa. Lakini hali iliyokuwepo haiwezekani. Ndoto hii lazima utakemea kwa jina la Yesu. Hali iliyokuwepo haiwezekani, lakini kaniambia nimekufa. Na mimi kwa siri za ndoto, ukijua umepewa, ukiota ndoto njema, unatakiwa usiku ule ule uamke uanze kuomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu, yale niliyoota ninayaamuru yatokee kwa jina la Yesu. Yale niliyoota yatokee kwa jina la Yesu. Ukiomba namna hiyo, yale mambo mema uliyoota yatatokea kabla hujafa. Haijalishi ni magumu kiasi gani, yatatokea kabla hujafa. Ukiota umesafiri, kabla hujafa lazima usafiri. Ukiota umeolewa, hata kama wanasema haiwezekani, lazima utaolewa. Ukiota umesoma shule, hata kama hujasoma darasa la kwanza, utasoma shule. Mwota ndoto hafi kabla ndoto yake haijatimia. Wewe unayenisikia, kama umeota ndoto ya utajiri, utajiri unakuja. Kama uliita, kama umeota ndoto unajenga nyumba, utajenga hata kama watu wakatae. Kama uliota ndoto umezaa, utazaa hata kama daktari amesema utazaa. Kama umeota ndoto utakuwa rais, utakuwa rais hata kama wewe ni mzee. Mwota ndoto hafi kabla ndoto haijatimia. Abimeleki akaota ikatimia, Yusufu akaota ikatimia, Yakobo akaota ikatimia, mwanajeshi wa Midiani akaota ikatimia, Yusufu akaota ikatimia, mke wa Farao akaota ikatimia. Na leo umeota jambo jema, umeota umejenga mega church, umeota umeolewa, umeota umesafiri, yatatimia, yatatimia, yatatimia. Ulichokiota kitatimia. Nasema utakiona, utakiona kwa jina la Yesu.
Baba, hujui mimi nimeota kigumu sana, yaani hata kutimia sitatimia, kigumu sana. Nikwambie jambo, mimi niliota niko form 1, sina ada ya shule, na ada ya shule wakati ule ya mwaka mzima ilikuwa shilingi 2500, shilingi 2500 sina.
Nikaota usiku. Sasa kwa sababu sina ada ya shule, nimeenda kufanya kazi ya kumwaga zege mahali. Nimetimuliwa shuleni, unajua shuleni wanaita wale ambao hawajalipa ada, na mimi nimo. Fulani na fulani, na mimi ni mlokole. Toka, anatoka moja moja. Naondoka. Na shule hizo wanaita mitihani ikiwa imekaribia, ili kuume ulete haraka haraka. Nikatolewa ndani. Nilipotolewa ndani, nitapata wapi? Tapata wapi? Mitihani imekaribia. Nikaenda pale mjini kwenye gorofa, watu wanamwaga zege. Mimi naongea na mtu ambaye unapatwa na matatizo alafu unakaa tu, mchungaji, sina wa kunisaidia, misaada yote imekatika, baba kaniacha, mjomba kaniacha, hakuna wa kunisaidia. Usikae mahali ukalalamika, chukua hatua, anza kufanya jambo, Mungu atakutokezea. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mimi nikachukua hatua. Wanamwaga zege mahali. Sijawahi kumwaga zege kwenye maisha yangu wala kulikoroga zege. Sasa imeshatokea sasa. Nikaenda pale nikakuta wanakoroga zege.
Wakaniambia, wewe unalijua zege? Nikasema sijui. Wakasema kaa pale wewe unasomba kalai. Zamani walikuwa wanamwaga zege kama ni gorofa, mnakaa vikalai vidogo vidogo vya kupokezana. Unakashika unakarusha juu, anadaka mwenzako, mnakarusha hivyo hivyo. Halafu huangalii juu, unakashika unakarusha. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. 100 vibarua, 100 shilingi. Sasa usiku mimi nimelala, nimepiga siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya tano na 500 tu. Nina 500 tu. Lakini nasema lazima nisome shule. Kabla hujalalamika fanya jambo. Mungu amekupa mikono hiyo ili ufanye kazi. Sasa siku ya kwanza mpaka ya tano na 500 tu. Na ada ni 2500. Alafu mle ndani sasa kwenda siku ya sita zimeshapungua 500, kwa sababu kwenye 500 lazima nile tena. Wakati wa kumwaga zege, zege hujala, kama hujala unakufa. Alafu wanaomwaga zege wana nguvu wote isipokuwa mimi. Na mimi nimechoka, nasikia mikono inauma, na wauliza jamaa, jamani, jamani nyinyi hamchoki? Wananileta pembeni. Kuna kitu hii hapa tunatumia, bangi. Wanaambia ukitumia hii kitu, nauliza nini? Anasema hii ni bangi. Nasema Bwana Yesu, nitachoka vile vile, siwezi kuvuta bangi. Sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kunywa pombe, nivute bangi nipate nguvu za kumwaga zege, sikubali. Na kwa nikwambie neno moja, hata kama hali ni ngumu usitende dhambi. Mwangalie Bwana aliyeanzisha wokovu wako, atakusaidia. Hata kama hali ngumu usitende dhambi. Kuna wengine wanaona hali ngumu, wanaona jamani nitafute namna rahisi. Unajitenga na upendo wa Bwana. Sasa ile siku ya sita nimechoka vibaya mno. Nilipokwenda usiku nikaota ndoto. Ndoto hii mtu ananiambia, kwanza nikaota ndoto nakaribishwa kuhubiri. Alafu nimevaa suti. Kumbuka ni mwanafunzi na shule yangu tulikuwa tunavaa kaptula. Hata kiatu nilichokuwa nacho ni kile kile tangu form 1 mpaka form 4, mimi nimevaa kiatu kimoja. Yaani sio aina ya kiatu kinachofanana. Kile kile. Kina miaka 4 hakiishi. Watu wengine wanabadilisha badilisha, leo ana hiki, mimi kile kile, kanisani kile, shuleni kile, kwenye debate kile, si wapi kile kipo kile kile, kiatu cha Bwana kile. Kiatu cha Bwana hicho. Na sihitaji eti kuhangaika, wenzangu wana viatu kila wakati. Mimi ndio fungu langu hili, wale wana viatu ni wao. Na mbaya zaidi mashuleni wanaovaa vizuri sana ni wajinga darasani. Unaona Mungu alivyo ajabu. Darasa shuleni anavaa vizuri, ana fedha, ana sabuni, ana vyakula, yuko vizuri, akilini hana. Mungu hawapi vyote na yeye Mungu mjanja. Wale wengine visiting day wanakuja kutembelewa na ndugu zao. Magari yale yanakuja yamepaki pale, mjomba, wanatembelewa, wanapiga picha pale. Sisi hatuna kutembelewa na mtu yeyote. Wameletewa mche wa sabuni, wameletewa sabuni, wameletewa kila kitu, yani viko vizuri, yani unatamani ningekuwa nimezaliwa kwao. Lakini matoto yale yanatembelewa kila siku, yanaletewa kila kitu, darasani hamna kitu. Yaani mkiingia kuoga mle, wanaoga watu, yani wale watoto nyumbani kwao watoto wako vizuri, wanaoga vile visabuni vipande vilivyobaki mnaviokota okota vile, mnasubiri hamna mtu anayewaona. Mnaingia unaangalia nje pale, hakuna mtu anakuona, unaviokota vile visabuni vipande vipande, unavitengeneza kama tonge hivi, unavitengeneza vizuri, unaweka kwenye begi pale. Na wewe unatumia kuoga vile sasa unaoga. Waliooga kwa sabuni mche mzima, sabuni nzuri, leo wako vijijini. Tuliooga kwa vile vipande vya kuokota, leo tuko mjini. Ndio Mungu anafanya kazi namna hiyo. Usiogope mambo yanayokupata. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, atakusaidia, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, na watu wote walioona seji yako watatahayarika. Usiogope. Mungu ni Mungu anayewainua maskini kutoka chini ya mavumbi, anawaketisha na wakuu. Cheki pale, hatuna vitabu vya kujisomea. Yaani kuna watu wengine ana vitabu vyote, ana Nelson, ana Abbott, Yani vitabu viko hapa na vyote ni vizuri. Halafu wajinga wanajua kuandika notes, sio kawaida. Yani notes, daftari lake limepangwa notes vizuri kweli. Yani yeye anaandika kila kitu safi, yani safi. Ukimwomba sasa, Bwana naomba unisaidie hii na mimi nijisomee, anakuambia najisomea. Anajisomea chemistry hapo. Sasa unamwambia basi naomba ni cha physics hicho, anaweka cha chemistry pembeni, anakuambia na chenyewe nasoma. Anaanza kusoma physics hapo. Unamwambia basi naomba angalau hiki cha hesabu, na achukua anasoma. Haelewi. Jamaa mmoja mimi nilikuwa nasoma naye, anaweka mpaka miguu kwenye maji. Anaweka kwenye miguu kwenye maji, ana kahawa, analala na kahawa yake, akimaliza kunywa tu namuona amelala pale. Analala miguu iko ndani ya maji ya baridi na jagi la kahawa nalo. Sisi watoto wa maskini hatuna kahawa wala nini. Mimi nitataka nikwambie jambo moja, kwenye shida yako Mungu anakufahamu jina lako. Kwenye tabu yako, we mtu wa bondeni, kwenye tabu yako Mungu anafahamu jina lako, anafahamu shida yako, atakusaidia. Waache wao wakucheke. Biblia inasema heri yeye aliaye sasa, maana atafarijiwa. Heri yeye aliye na dhiki sasa, Mungu atakusaidia, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, atawainua wanyonge kutoka mavumbini, atawaketisha na wa kwenye mazingira hayo. Sasa siku ya sita ya kumwaga zege nikaota ndoto. Nimevaa suti ambayo sijawahi hata kuivaa suti. Halafu lakini niko mtu mzima, niko Ulaya, nakaribishwa kwenye mkutano kuhubiri. Wanasema sasa tunamkaribisha mhubiri, wanaongea Kiingereza. Kumbuka na mwaga zege, niko form 2. Halafu sasa natembea mimi kwenda kuhubiri, sasa watu wanapiga makofi. Niko form 2 na mwaga zege, nina sasa shilingi 600 siku ya sita. Ndoto hiyo lazima ukemee. Lazima ukemee, Bwana nina nia makuu. Nilipoamka asubuhi, usiku nilikuwa najua siri ya ndoto. Nilipoamka nikapiga magoti, nikaanza kunena, Bwana, yale niliyoyaona katika ndoto ndiyo fungu langu, ndiyo ya kwangu yale, nitayaishi yale, yatatokea yale, na yaita njoo, na yaita njoo, na yaita njoo, nitayaona yale niliyoyaota yale, nitayaona yale, njoo, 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 yanda kapasapare, leka pasapa, njoo. Unapoota jambo jema, ukiamka usiku, usianze kusubiri nani umhadithie, anza kuliita, anza kusema njoo, anza kukiri kwamba litatokea, anza kukiri kwamba itatokea. Naam, hautakufa, utayaona yale uliyoyaota, utayaishi yale. Ile biashara ngumu ile utaifanya bila kujali una kazi gani leo, utafanya. Amen. Kuamka, nikiamka kwenye ndoto, tatizo la ada ya shule liko pale pale. Na hapo ndipo nadanganya kwamba kumbe ni ndoto tu, haijanitatulia tatizo langu. Baada ya miaka mingi baadaye, 2006 nikiwa mchungaji, nikakaribishwa kule California, Marekani. Tulikuwa na Salama. Salama, hebu simama. Salama mama huyu. Tulikuwa na Salama na Leonarda. Tukitokea hapa hapa, nikakaribishwa kule California, Marekani na huyu mama Salama Dunia na Leonarda mtashubi wa mchungaji wetu wa Bukoba, kwenye stadium kubwa ya kukata mtu pale California. Mimi nishasahau hiyo ndoto. Mchungaji anaelezea hakuna mtu mweusi hata mmoja, weusi ni wale wale wachungaji wangu niliokuwa nimekwenda nao. Na hapo nakaribishwa sasa, jamani, tunamkaribisha mchungaji Gwajima sasa aje, makofi yanapigwa, napanda polepole. Wakati natembea nikaikumbuka ile ndoto ya form 2 kwamba tayari imeshatimia sasa kwa jina la Yesu. Mungu hacheleweshi kuitimiza ahadi yako. Yaani nilishasahau, ndio natembea sana kwenda na nikakumbuka ile ndoto. Yule kijana wa form 2 anayemwaga zege sasa ndiye anaitwa sasa kwenda ahubirie wazungu hawa. Nikawachakaza kwa injili ya Bwana Yesu, miujiza ya kupita kawaida ikatokea. Mimi nataka nikwambie jambo moja, kila jambo uliloliota, hata kama ukiwa na miaka 5 au miaka 6 au miaka 7 au miaka 8, litachelewa tu. Shetani anaweza kuchelewesha. Ndoto ya Yusufu aliota akiwa na miaka Miaka 16 ikatokea akiwa na miaka 40. Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake. Waache wakuzomee, waache wakucheke, waache waseme umechanganyikiwa, lakini nakwambia mwota ndoto hata kufa kabla ndoto yake haijatimia. Ndoto yako utaiona, utakwenda ile nchi uliyoiota, utafanya ile biashara uliyoisema, na Mungu atakuwa pamoja nawe, atakulinda mpaka ndoto yako itimie. Mnongoneze mwenzako, mwambie sifi. Ambia kwa maneno, mwambie sifi mpaka yule mume niliyemwona. Sema sifi mpaka yule mume niliyemwona. Tufunge ndoa. Wale wenye ndoa usiseme neno hilo, waseme tu wale ambao hawajaoa. Kuna mtu ulimuona unafunga naye ndoa, lakini umeanza kupata wasiwasi. Nataka kukuhakikishia kwamba Mungu atafanya jambo. Inawezekana mtu yule yuko mbali sana, usiogope kwa umbali wake. Mungu atafanya jambo. Inawezekana mtu yule hakupendi kwa sasa, lakini Mungu atafanya jambo, atamleta karibu, atafanya jambo. Uliota umejenga nyumba, lakini leo ni maskini wa kipato. Mungu atafanya jambo. Uliota unaishi Marekani, lakini hata kusoma hata darasa la pili hujasema. Nakwambia Mungu atafanya jambo. Uliota umejenga nyumba, uliota umenunua gari nzuri, lakini hata kazi huna. Mungu atafanya jambo. Nataka nikwambie Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Hata kama umepigwa kiasi gani, Mungu atafanya jambo. Waache waseme, waache walie, waache watukane, waache wakudhalau, lakini nakwambia neno moja, ipo siku moja utakapokuwa unatembea, utatembea ndani ya ndoto yako, utasema hata sasa Bwana amenisaidia, hata sasa Bwana amenisaidia, hata sasa Bwana amenisaidia. Pe Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama mzee Gwajima anakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya manyasi. Mzee Gwajima yuko hapa, ya manyasi, majani, unaelewa majani eh? Yaani kule juu ni majani. Nilikuwa namkumbusha juzi, alikuwa mtaalamu sana, mvua ikinyesha maji yanaanza kuingia ndani ya nyumba. Sasa ilikuwa ni kuamka usiku na kuanza kuweka vibakuli. Unaangalia hapo yanapotoka, unaweka kibakuli hapa. Alafu vibakuli vinaanza kulia nchuru nchuru nchuru. Huku kinalia nchuru na huku nchuru na huku nchuru na huku nchuru. Nyumba nzima inaimba. Inaimba kwa sababu vibakuli vinachukua maji kutokea kwenye paa. Nikawa namtania mzee Gwajima, nakumbuka ulikuwa mtaalamu sana wewe wa kulenga. Sisi wengine ukiweka bakuli unapakosa inapodondokea. Lakini mzee Gwajima ulikuwa mtaalamu sana wa kulenga mahala ambapo kibakuli kinavuja, yani nyumba nzima inaanza kuimba churr na huko churr na kule churr. Nikamwambia mambo hayo yalikuwa ya muda. Kila shujaa ana wakati wake mgumu. Kila shujaa ana saa yake ya kulia. Kila shujaa ana saa yake ya kuomboleza. Ilikuwa saa ya mazoezi. Usiogope unayenisikiliza, una dhiki kubwa, una tabu kubwa, una matatizo makubwa, umeonewa sana, umekosa njia. Huu ni wakati wako. Biblia inasema mtu ana wakati wa vita chini ya mbingu, chini ya nchi. Huu ni wakati wako wa vita. Zimebakia siku chache, imebakia miaka michache, imebakia miezi michache, utapenya. Nasema na mwanamke, utapenya wewe, utapenya wewe. Hii ni saa yako, ni saa ya tabu, ni saa ya vita. Zimebaki siku chache, utapenya wewe. Zimebaki siku chache, utacheka wewe. Zimebaki siku chache, utalukaluka kama ndama wa zizini. Zimebaki siku chache, zimebaki siku chache. Saa ya sangwe inakuja, saa ya furaha inakuja. Mwanamke bondeni, zimebaki siku chache. Huyo mume hatakutesa tena. Zimebaki siku chache. Hayo madeni hayatakutesa tena. Zimebaki siku chache. Watu wanasema serikali ya Magufuli haina pesa, tutakosa pesa. Nataka kukwambia sisi hatutegemei Magufuli wala hatutegemei yeyote, tunamtegemea Bwana wa majeshi. Wao watataja farasi, wao watataja magari, lakini sisi tunahitaji jina la Bwana wa majeshi. Pesa ipatikane, tutasonga mbele. Biashara ziende, tutasonga mbele. Watu waseme, tutasonga mbele. Unajua hela imejificha, unajua pesa haionekani. Nataka nikwambie, Wayahudi walikuwa wanakaa nchi ya Misri, Ndani ya Misri kulikuwa na njaa, kulikuwa na giza, kulikuwa na mapigo, kulikuwa hakuna chakula. Lakini ndani ya Goshen walikokuwa wanakaa wana wa Israeli kulikuwa na nuru tele, kulikuwa na chakula tele. Ninaamuru chakula kije kwenye nyumba yako, ninaamuru ustawi uje kwenye nyumba yako. Hebu simama upige kelele, sema amen. Yule aliyesimama, yale mambo yote niliyosema yatakupata kwa jina la Yesu. Yule aliyesimama, baraka nilizozisema utazipata kwa jina la Yesu. Yule aliyesimama, maisha yako yatabadilisha. Nasema hivi, hautakufa kama ulivyo, hautakufa na umaskini wako, hautakufa kwenye nyumba ya kupanga, hautakufa na ajira ya kunyemelea hiyo. Ndoto yako itatimia. Naiona ndoto, naiona ndoto, naiona ndoto inatimia. Hebu sema amen. Hebu mtu kae kwa jina la Yesu. Angalau wewe unakaa Magomeni kwenye nyumba ya kupanga ina vigae. Kinachokusumbua ni kodi ya nyumba tu. Lakini mimi nilikuwa na kinga vibakuli, maana kila mahali inavuja mpaka ije iezekwe kila mwaka. Na unaezeka kwa majani gani? Unaezeka kwa yale majani, unavuna mpunga. Ukivuna mpunga yale majani yale ndio unaweka juu. Sasa yana waezekaji maalum, sio wewe kuezeka, pamoja na kwamba ni majani, lakini baadaye ulipe mtu wa kuyaezeka anayejua. Yani ni tabu ndani ya tabu, yani ni dhiki ndani ya dhiki. Lakini Biblia inasema waziwazi, mwenye haki wangu hata kama akianguka mara saba nitamuinua tena. Adui zangu watakapokuja kwa njia moja watatawanyika mbele yangu kwa njia saba. Usifurahi yeye adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena. Ninakuona wewe binti unaamka tena. Majaribu yaliyokupata utasimama tena. Tabu iliyokupata utasimama tena. Shida iliyokupata utasimama tena. Utasimama tena. Utasimama tena. Utasimama tena. Hebu sema nitasimama tena. Nitasimama tena. Nitasimama tena. Nitasimama tena. Nitaimba wimbo mpya. Bwana ataondoa taji ya majivu, atakuvisha taji ya maua. Bwana ataondoa dharau machoni pako, atakufanya kuwa shangwe, atakufanya kuwa shangwe. Utaimba tena, utacheka tena, utafurahi tena, utasafiri tena, utaolewa tena, utachumbiwa, utajenga nyumba tena, utakuwa na furaha yako ile ya awali. Na wale waliona hasira juu yako watatahayarika. Walimuua mumeo wakifikiri ndio mwisho, sio mwisho. Waliharibu kazi yako wakifikiri ndio mwisho, sio mwisho. Waliharibu kanisa lako wakifikiri ndio mwisho, sio mwisho. Walimuua mdogo wako na kaka yako na baba yako na mama yako wakafikiri ndio mwisho, sio mwisho. Maana mwisho wa hekima za wanadamu ndio mwanzo wa hekima ya Bwana. Mwisho wa fikra za wanadamu ndio mwanzo wa kazi ya Bwana. Utastawi, utastawi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Wee! Naomba ukae. Mnongoneze mwenzako, mwambie utastawi tena. Sasa wewe unakata tamaa eti huna ada ya shule. Mimi nilikuwa na mwaga zege nikaishikilia ndoto yangu. Yaani unafanya kazi tofauti, unamwaga zege na kaptura yako, na ukiwa unamwaga zege kwenye mikono umejifunga makaratasi ili simenti isije ikaingia mkononi. Umekuwa kama msukule, kama kituko. Lakini huko unasema ninayo ndoto yangu, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Jeshi lijapojipanga kupigana mbele yangu. Biblia inasema wana amani waliojaza podo lao mishale hawataona aibu wakiambiwa kuna adui langoni. Ndiyo, mabaya yamekupata kweli makubwa sana. Una mgonjwa ndani ya nyumba yako, una wasiwasi atapona? Maana huyu ndiye nayemtegemea. Mama yangu namtegemea, baba yangu namtegemea, mjomba namtegemea, naye anaumwa, atapona? Asipopona nina wasiwasi. Nataka nikwambie, amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mtu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hataona mema yajayo, atakuwa kama mti uliopandwa katika nchi ya chumvi. Lakini unapenda kujua jambo moja, amebarikiwa yule mtu amtumainie Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake, Atakuwa kama mti unaozaa wakati wa hali, na kila afanyalo litafanikiwa. Ondoa macho yako kuwatumaini wanadamu waliopo leo na kesho wanakufa. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kama asingekuwa Bwana, Israeli na aseme sasa, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Bwana. Maana Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nitaangalia macho nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyozifanya mbingu na nchi. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia. Yeye aliye mkuu wa Israeli asiache mguu wako usogezwe. Wamesema waache waseme, wametukana waache watukane, lakini kama Mungu asingekuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Kama Bwana asingekuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Ninakaribia kusema hata sasa Mungu ametusaidia. Hata sasa Bwana amesaidia familia yangu. Hata sasa Bwana amesaidia ndoa yangu. Hata sasa Bwana amesaidia watoto wangu. Sikiza nikwambie jambo moja. Huyu ni Mungu tuliyemngojea, na sasa imefika zamu yako. Umelia sana, kilio chako kitaondoka miaka michache ijayo. Umetabika sana, tabu yako itaondoka siku chache zijazo. Huyu ndiye Mungu tuliyemngojea. Ile ndoto yako ya saluni naiona inaanza kutokea. Ile ndoto yako ya ndoa inaanza kutokea. Ile ndoto yako ya ubunge inaanza kutokea. Ile ndoto yako ya safari inaanza kutokea. Ile ndoto ya watoto inaanza kutokea. Ile ndoto ya kazi inaanza kutokea. Wao wamecheka, wewe ukalia, lakini saa ipo na wao watalia tena. Wao wamedhalau, wewe ukadhalauliwa, lakini saa ipo na wao watadhalauliwa tena. Nasema neno moja, wa kucheka atachekwa, wa kutafuna atatafunwa, wa kula ataliwa, wa kukanyaga atakanyaga, wa kuponda atapondwa, wa kutafuna atatafunwa, wa kumeza atamezwa. Mungu amesema haya, utawameza, hautawaona tena, asema Bwana wa majeshi. Wote waliofanya vitu juu yako hautawaona tena. Hebu Luka sema amen. Amen. Mwambie mwenzako ninayo ndoto. Mwambie ninayo ndoto. Mwambie ninayo ndoto. Ndoto yako ni ngumu sana. Yaani kwenye ndoto inaonekana kana kwamba haitatokea. Hebu nikupe mfano wa ndoto ngumu iliyootwa kwenye Biblia. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwishoni kwenye familia ya watoto 12. Wale watoto wa mwishoni mwishoni kule huwa wanadharauliwa sana, kwa sababu wameshazaliwa wakati baba yao ameshaishiwa na pesa. Wale watoto wa mwishoni mwishoni huwa hawasomi shule nzuri sana, maana wanakuja kusoma wakati baba yao alishasomesha wengi, wao hawana lolote. Huyu ndiye alikuwa Yusufu wa pili kutoka mwishoni, anadharauliwa sana, lakini akaanza kuota ndoto. Wa kwanza kuzaliwa hakuota ndoto, wa pili kuzaliwa hakuota ndoto, wa tatu kuzaliwa wala hana ndoto, wa nne kuzaliwa hana la heri wala la shari, wa tano kuzaliwa wala haoti ndoto. Mungu akampa ndoto yule mtu aliyedharauliwa kwenye familia. Kama wewe ulivyodharauliwa, Mungu amekupa ndoto ya mambo makubwa. Usiogope atakayokupata. Mungu ameandaa mema mbele yako. Mungu anawatafuta waliodharauliwa, anawatafuta waliopuuzwa, anawatafuta waliozomewa. Mtoto wa nane Mungu hakumpa ndoto. Mtoto wa tisa wala Mungu hajampa ndoto. Mtoto wa 10 wala Mungu hajampa ndoto. Mtoto wa 11 akapewa ndoto. Tofauti ya ndoto ni ngumu sana na inaonekana haiwezekani. Kwa nini? Yeye ni Mkenya lakini anaota atakuwa rais wa Tanzania.
Jambo ambalo haliwezekani. Wananchi watampaje kula? Maana yeye ni Mkenya, atapigaje kampeni? Yusufu alikuwa ni Myahudi, lakini anaota atakuwa rais, waziri mkuu wa nchi ya Misri. Jambo hilo haliwezekani, maana kulikuwepo na uadui kati ya Misri na Wayahudi. Jambo hilo haliwezekani. Nakwambia mimi, Mungu amesema utamiliki milango ya adui zako, wapende wasipende, utawafungulia milango ya adui zako. Wale waliokuchukia utamiliki milango yao. Hebu sema amen. Ilikuwa ndoto ngumu hiyo. Mnongoneze mwenzako, mwambie una ndoto. Muulize una ndoto. Mwambie una ndoto ya kuwa milionea? Una ndoto ya kuwa bilionea? Una ndoto ya kuwa trilionea? Mwambie unayo ndoto. Mwambie unayo ndoto. Mwambie unayo ndoto. Una ndoto ya kuwa bilionea? Ndoto ya kuolewa, ndoto ya safari, ndoto ya mega church, ndoto ya falme za dunia zimekuwa za mwanakondoo. Ndoto, ndoto, ndoto ninayo mimi. Ninayo mimi. Niliwahi kuisema ndoto yangu kidogo, Tanzania nzima ikapiga kelele. Lakini nataka niwaambie tena, ninayo ndoto. Ninayo ndoto. I have a dream. I say again, I have a dream. Ninayo ndoto. Nikisema nchi inatikisika, lakini haibadili ukweli kwamba ninayo ndoto. Hata kama ni ngumu, lakini ndoto yangu itatimia. Usiwe na wasiwasi, wacha wakuonee, lakini hawatazuia ndoto yako. Wacha wakusingizie, lakini hawatazuia ndoto yako. Wacha wakucheke, lakini hawatazuia ndoto yako. Utalala kwenye nyumba ulioiona, utatembea kwenye gari uliloliona, utaenda kwenye nchi uliyoiona, utaonana na watu uliowaona ndotoni. Wee! Mwangalie jirani yako, mwambie wewe, mwambie jirani yako, wewe unafanana na mtu niliyemwona ndotoni. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni. Mwambie unafanana naye niliyemwona ndotoni. Mwambie umefanana na mtu niliyemwona ndotoni anaendesha gari. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni anafunga harusi. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni amekuwa waziri. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni amekuwa mbunge. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni ana watoto 7. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni ameolewa. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni anaishi Marekani. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni akiwa bilionea. Unafanana na mtu niliyemwona ndotoni akiwa trilionea. Saa yaja na saa ipo. Saa yaja na saa ipo. Ni saa ya kuota ndoto. Hebu simama, simama upige kelele useme ni saa yangu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuwa umesimama. Yandoko saka paratapa. Endelea kuwa umesimama. Nataka nikwambie jambo moja. Huyu bwana akaota yeye ni waziri mkuu wa taifa lisilo la kwake. Yaani hebu jaribu kuwaza isiyowezekana. Hebu jaribu kuwaza ambavyo haiwezekani. Raila Odinga anaota ndoto rais wa Tanzania. Lazima akemee. Ataona haya ni mapepo haya. Jambo hili haliwezekani. Na wewe umeota ndoto ngumu fulani, unaona kwa umaskini wangu nililoliota itatokea. Utaona sina mtu wa kunisaidia, sina referee, sina mtu wa kunionyesha njia, sijasoma. All the parameters shows that it is impossible. Ndiyo, ni kweli ndoto kubwa huwa zina mashimo katikati pale. Ndoto kubwa huwa zina mashimo. Yusufu alipoota ndoto akaingia shimoni. Ukiingia shimoni, ingia pamoja na ndoto yako. Nenda nayo shimoni. Ndoto kubwa zinaenda pamoja na kusalitiwa. Yusufu akasalitiwa. Ukisalitiwa, salitiwa pamoja na ndoto yako. Ndoto kubwa zinahusisha kuuzwa. Anauzwa sokoni, anauzwa kama nyanya au vitunguu. Wakikuuza, wakikusaliti, yule uliyekuwa unampenda, yule kaka akikusaliti, yule dada akikusaliti, wewe nenda na ndoto yako. Mungu wa nafasi ya pili atakutengenezea ndoto ya pili. Ndoto kubwa namna hiyo zinaenda pamoja na kusingiziwa. Yusufu akasingiziwa amebaka mtu, Akasingiziwa jambo la aibu kuliko mambo yote. Kwa hiyo ndoto kubwa inaenda na kusingiziwa. Umesingiziwa kazini, unasingiziwa jambo ambalo hujalifanya. Mumeo amesingiziwa jambo ambalo hajalifanya. Usiwe na wasiwasi. Ndoto kubwa inakwenda pamoja na kusingiziwa, lakini maneno walioyasema hayatazuia ndoto yako kutokea kwa jina la Yesu. Naiona ndoto inatokea kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri, ndoto kubwa zinaweza kuchelewa. Ndoto ya Yusufu ilichelewa, ikamfanya aende gerezani. Gerezani tena akahukumiwa kunyongwa gerezani, akaingia ndani ya gereza, akaingia gerezani. Lakini baada ya gereza akatoka gerezani moja kwa moja kwenda kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Na wewe utatoka pale ulipo moja kwa moja, Mungu atakupeleka alipopanga kwa jina la Yesu. Wala usiogope kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia leo, ndoto yangu njoo, njoo, njoo. Inua mikono yako tumwabudu Bwana. Naiona ndoto yako. Umezungukwa na miiba na michongoma, umezungukwa na mbigili. Ninamwona mtu leo ana magumu mengi sana. Maneno nayo yazungumza, moyo wake anasikia unachomwa. Sikiliza nikwambie, Mungu amekutembelea leo kwa sura ya wanadamu. Kule Iconium, kule Lystra, kule Lystra, kule Lystra alikuwepo mtu mmoja mdhaifu wa miguu, hajawahi kwenda kabisa. Alipokuwa anamsikiliza Paulo, Paulo akamwona mtu yule ana imani ya kuponywa. Paulo akamwambia, simama kwa miguu yako sawa sawa. Huyo mtu akasimama. Na wale watu wa Listra walipoona jambo hilo wakasema, miungu wametutembelea leo kwa sura za wanadamu. Wakamwita Paulo Zeu na Barnaba wakamwita Herme. Walikuwa na uwezo wa kujua miungu wanaweza kutembelea watu kwa sura za wanadamu. Nataka nikwambie leo Mungu amekutembelea kwa sura ya mtu. Mungu anasema na wewe leo kwa sura ya binadamu. Yale yote uliyotishwa nayo Mungu ameyaondoa leo kwa jina la Yesu. Yale yote uliyokosea Mungu amekusamehe leo kwa jina la Yesu. Ndoto yako inatimia kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako tumwabudu Bwana. Indululabakaparatatatatala masundu beria masatatalala makambandala baba. Ndoto ya biashara naiona hiyo. Ndoto ya safari naiona hiyo. Ndoto ya saluni naiona hiyo. Ndoto ya watoto naiona hiyo. Ninaona mtoto ndani ya tumbo la mtu. Ninaona mapacha ndani ya tumbo. Ninaona safari ya kwenda China. Ninaona safari ya kwenda Uingereza. Ninaona visa ya Marekani. Ninaona biashara. Ninaona pesa kwenye mikono ya mtu. Ninamwona mchumba, namuona mchumba. Naiona ndoa, naiona ndoa. Naiona nyumba, naiona nyumba. Nauona mtaji, nauona mtaji, mtaji. Indalabashe. Shondololaba kaparandalaba kiparatala irababa. Hebu anza kuomba sasa. Anza kuita ndoto ya maisha yako. Yandalaba shatakabarabandurlaba shababa pendalaba seke peria tatara mama peria masita kapara. Anza kuita ndoto yako. Naona nyumba, naona watoto, naona safari, naona ndoa, naona watoto, naona biashara, namuona milionea, namuona bilionea, namuona trilionea, naona ndege, naona helikopta, naona Cessna, naona kiwanja, naona biashara, naona mtaji, naona hita kukusa papa heria masokosha shandukusa keparatapa peria matoto sapapa iratata pepe peria toto shondolo kapa eria la hatata sapa heria toto koshandila herateteke perama. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Heria tata. Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili yako leo. Heria tata, inua sauti yako. Heria takambala la bashotololo hiya mandela la baba sotete heria baba. Pray, pray, pray. Yandala la basoko shatata la baba. Shundula kapa papa. Yandulula kapa papa.
Yarandala kapasitata Iriama setete pepe Periama sandala baba sapapa Periama sototolo laba kamandala baba Peyama sondolo baba sapapa Periama sototo shaka papa Periama ndola baba Oyamandala baba shoko sambaba Periama raba totoro nama shambara baba Peyama sotoro nama samba baba Periama raba turula shababa Peyama turula baba Periama Shanda kapapa Na kuona umeolewa, na kuona una mume mwema, na kuona una watoto, na kuona una kazi, na kuona una masters, na kuona una degree, na kuona una PhD, na kuona una kazi ya fedha nyingi, na kuona umebarikiwa, na kuona umeinuliwa, na kuona ukimtumikia Bwana, na kuona ndoto yako imetimia.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mfalme Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema juu ya maisha yako. Yeah, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Baba Mungu, ninakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio langu. Baba, Baba, ninakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio langu pale msalabani. Mwite kwa mara ya mwisho, Baba. Haleluya. Ninakuja kwako. Wajua haja za moyo wangu. Wewe ndiwe. Oh, Baba, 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 Baba. Haleluya. Wewe ndiwe. Oh.
Kuna mtu anaponywa ugonjwa hapa. Kuna mtu anaponywa ugonjwa wake. Ndoa yako inarudi upya. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiapo watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, Waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni